Halo, halo, Bukhungu, halo, hamjambo. It is not. Let me have that. Let me have that.
Nafurahia Mama Kenya, nakupenda Mama Kenya
Hamjambo. Bado haija imeingia sasa, naisikia. Mulembe, Muriega, Mulibalamu. Asanteni. Leo ni siku ya furaha. Nimeona vile mmejaa hapa na vile nyuso zenu zinaonyesha furaha. Sisi ni Azimio la Umoja, tukiongozwa na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, jina lake Raila Amolo Odinga. Jukumu letu ni kuunganisha Wakenya wote bila misingi ya kikabila au aina yote, na kuona ya kwamba tumeinua hali ya kiuchumi ya kila mwananchi. Mimi nasema ya kwamba iko wakati nchi inastahili viongozi wamekomaa, viongozi ambao wako na mipango na nia njema kwa Wakenya wote. Wakati huu tumo hatarini ya kuanguka kwa shimo ambayo tukianguka hatutatoka karne hii. Lazima tuangalie ni nani anaweza aminika kuongoza Kenya. Na nasema sio mwingine ni Raila Amolo. Nimeona wengine wakiwa na hasira hasira, wanasema wangewachapa wenzao kofi, na akisema hivyo anasema juu ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama uko na hasira ya aina hiyo, hustahili kuwa kiongozi. Tukupatie nafasi, hizo hasira zako ziende chini. Ukipatiwa uongozi ukiwa mtu wa hasira, utamaliza wananchi. Tunahitaji mzee amekomaa kimipango, mzee hana chuki, mzee ambaye ana uongozi wa kuunganisha na kufaidi Wakenya wote, na sio mwingine ni Raila. Tulipopata uhuru, nchi yetu ilikuwa pabaya na ilihitaji mzee amekomaa. Safari hiyo tukapata mzee Jomo Kenyatta. Safari ya pili tukipata ukombozi wa pili, tulikuwa pabaya na mnakumbuka hata kiuchumi. Tukapata mzee Kibaki ambaye Raila mwenyewe ndiye aliongoza Wakenya kusema Kibaki tosha. Siyo serikali ilitufaidi na uchumi ukainuka. Safari hii gharama ya maisha iko juu, maneno mengi iko pabaya. Tunahitaji mzee wetu ambaye amekomaa kisiasa, baba wa mipango, baba mzalendo, baba mchapakazi, na ni Raila Amolo Odinga. Wengine wangojee nafasi yao watakapokuwa wamekomaa. Vile yeye ni kiongozi amefanya nini? Mnaweza fikiria mnamjua kinara wangu, lakini hebu ni waelezee. Wakati tulipoingia kwa serikali, akapewa wizara ya barabara. Zilikuwa zimezoroteka, mashimo mashimo. Akafanya ukarabati, akaanza barabara mpya, akaweka design, hata barabara za ghorofa mnaziona kwa matauni kubwa ya Kenya. Ni kweli au si kweli?
Raila Amolo Odinga, kinara wangu, ni mchapakazi, sio mtu wa kucheza na kazi. Ukiona barabara ya ghorofa ujue mchoro ni wa injinia Raila Amolo. Sifa yake ikaenea, ikaenea kwa bara lote la Afrika na kwa ulimwengu. Wa leo yeye ni mshauri mkuu wa African Union. Huwezi ukapatiwa kazi ya aina hiyo kama huelewi kazi. Sasa waulize wapinzani wetu, wamekuwa kwa serikali kama sisi, kijiji gani walifanya kazi hata kijiji ya kwao nyumbani wakapata sifa? Ile sifa tu wamepata, wakipitia kila mahali, wananchi wanalia, mali yao na mashamba yao imefanya nini? Imepotea. Hiyo sio sifa ya kupatia mtu kazi. Na ndugu yangu nikwambie, sababu wote ni ndugu zetu. Wewe ndugu yangu, mpinzani wangu, tukisema historia yako wacha kulialia. Hiyo ndio historia yako. Nimesema ya baba Raila. Halo, nikisema ya kinara wangu sio ile nimeweka nimetunga kwa kichwa yangu, ni ya ukweli, ni zile kazi amefanya. Amepigania Wakenya maisha yake yote. Tunamjua kama baba wa uzalendo, baba wa mipango, baba wa maendeleo. Na safari hii Wakenya wote, hata kule mlimani, tumesema rais wa tano sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Watu wa Mulembe, watu wa Mulembe, mumeshikilia, mumeshikilia. Watu wa mlima wameniambia niwaambie, safari hii tutamshinda, tutapigia Raila kura nyingi kuwashinda nyinyi. Mtakubali tuwashinde? Mtakubali? Basi tuone ni nani atashinda mwingine, lakini mkumbuke, lazima sote tutokezelee na twende tuambie jirani wetu, nyumba zetu, kila rafiki ya kwamba ni lazima kupiga kura kwa Raila Amolo Odinga. Na mkumbuke, tukishapiga kura ya rais hujamaliza, lazima upatie rais yule gavana watafanya kazi na yeye. Ndivyo akileta Baba Care, akileta Baba Care awe na gavana ataweza kutekeleza mpango wa Baba Care bila kuweka kando. Lazima umpatie wabunge ambao watapitisha miswada yake wapi? Kwa bunge. Lazima upatiane MCA watapitisha mswada wa gavana. Hiyo ni kweli. Watu wa Azimio peke yake tumekubaliana, sababu kama umeongozwa na kiongozi hajakomaa, hata wewe utaenda na mwenendo wa huyo kiongozi. Tumekubaliana watu wetu, siwezi kuendelea sana, lakini kuwaambia sisi twafanya kampeni za heshima, kampeni za unyenyekevu. Kura haiwezi tolewa mfukoni mwako kinguvu. Lazima tuongee kwa njia ya heshima, ndivyo unipatie kura yako na ya mwenzako, si ndio? Sisi hatuna fujo, sababu tumeongozwa na kiongozi ambaye hana fujo. Sisi hatuna chuki, tumeongozwa na kiongozi hana nini? Chuki. Tunamuomba kura zenu, mtatupatia. Wamama mpo? Wamama wa Mulembe mpo? Ukiniona ujione. Hii kiti nimepatiwa kwa niaba ya wamama wote wa Kenya na vijana. Hii ni safari yetu ya kukaribia meza ya juu ya uongozi. Vijana mpo? Angalia vizuri uone mimi ni rika ya mama wako. Mimi ni mama wa vijana wote wa Kenya. Na mama akiwa kwa nyumba hawezi akasahau masilahi ya vijana wake. Nitakuwa karibu nanyi, tutakuwa tunamsikiliza ndivyo tuweze kupanga mipango yenu. Wazee mpo? Kwani nani anachunga wazee na ni akina mama? Kwa hivyo wazee wakiona niko na hii Chance ya running mate, ujue mama akiwa kwa nyumba hata mzee amechungwa, walemavu, wenye nguvu, watoto, watu wote mama ndio anawashughulikia. Mujue hii nyumba ya Raila Amolo Odinga ya uongozi iko na baba na Martha na mambo yote itakuwa shwari. Sasa kwa sababu tuko wengi, wacha niite ndugu yangu, rafiki yangu Stephen Kalonzo Musyoka, Chief Minister.
Na nimesema kila familia ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali.